Waigizaji Wema Sepetu pamoja na Kajala jioni hii bana wamegusa hisia za mashabiki wao baada ya hichi ambacho wamekifanya ambacho kilikuwa kikisubiriwa sana na watu wengi kutokea kwa wawili hawa. Kama utakumbuka, hivi karibuni Wema Sepetu alionekana akifanya interview pale kupitia Clouds FM kwenye kipindi cha Leo Tena, na akaulizwa kuhusiana na tofauti yake iliyokuwa ya muda mrefu kati yake na Kajala, na akapata ugumu fulani hivi kueleza kama ana uwezo wa kumsamehe. Akasema kwamba aache kwanza, itakapotokea basi atasamehe. Na jambo ambalo lilikuja sana mtandaoni na watu wakajadili sana kwamba kwa nini Wema amsamehe Kajala na nini, na Kajala pia akajibu moja ya comment ambayo ilikomentiwa na shabiki akasema kwamba Mungu akimsamehe inatosha.
Kweli nisiwe mnafiki, mimi unafiki abadan.
Mm.
Abadan. Mimi sinaga unafiki kwenye maisha yangu.
Mm.
Uko tayari kusamehe?
Hapa hata Peti pia amekuja akaniambia oh sijui nini nini, lakini nitakwambia wewe toto. Abadan, yani mimi sina unafiki. Na nasema hivi leo mbele ya Kadamnasi na watu wananisikia.
Mm. Mm.
Kwa Kajala kiukweli naomba watu waniache. Waniache kama jinsi nilivyo. Waniite mwenda wazimu, waniite Wema sijui nini, wafanye nini, lakini waniache. Pale nitakaposema okay fine, Mwenyezi Mungu mimi namwachia Allah.
Mm.
Atakaposema Allah kwamba okay fine, leo Wema nimekupa ile moyo wa kusema kwamba you know what, useme family lahi, basi nitasema family lahi.
Mm.
Lakini bado moyo wangu bado jamani, moyo wangu bado jamani.
Bado moyo wako na sawa, tumekuelewa. Mimi.
Sasa jioni hii ya leo Wema Sepetu pamoja na Kajala wamepostiana kwenye peji zao kwa namna ya tofauti sana. Kajala amemposti Wema Sepetu akiwa amevalia nguo ya Chama cha Mapinduzi na kuambatanisha na caption inayosomeka tukutane Dodoma, akaweka hashtag ya Magufuli tena, alafu kisha akammention Wema Sepetu. Kwenye page ya Wema Sepetu pia naye akafanya vile vile ambavyo Kajala amefanya, akaposti picha ya Kajala akiwa amevalia shati ya Chama cha Mapinduzi na kuandika caption ile ile inayosema tukutane Dodoma, akaweka hashtag ya Magufuli tena na kummention Kajala. Sasa kitu ambacho kimepokelewa pia kwa tofauti, kwa hali ya utofauti, kwa sababu mashabiki wengi wakawapongeza sana kwa kitu hicho, na bado ikaacha maswali. Je, wamepatana ama ni hili swala tu la chama ambalo linaenda kuwakutanisha huko Dodoma ndo limepelekea wawili hawa mambo kuwa hivi ama ni vipi? Kwa sababu kwenye peji ya Wema Sepetu comment ambazo zilishuka pale, Aunty Ezekiel akaandika mama tena, akaweka emoji tatu za love, Muna Love akaweka emoji za love, Petitman akaweka emoji za love, Johari akaweka emoji ya love, Snura Mushi akaandika mama tena, pamoja na baadhi ya watu wengi ambao walikuja wakakomenti wakifurahishwa na hichi ambacho kimetokea jioni ya leo. So tusubiri tuone, lakini kwa picha fupi tu au kwa kile ambacho kinaendelea mpaka sasa, huenda Wema Sepetu ameamua kumsamehe Kajala kwa yale ambayo yaliwahi kupita hapo nyuma. Na mimi ninakuahidi tutawapata hawa wawili na utawasikia kupitia YouTube channel yako ya Millard Ayo hapa hapa, itakuwa ni exclusive interview.